Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
But sasa the most interesting controversy jo history yote ilikuwa ni Sakaja, of course alikuwa missing, yes? So Friday amego missing, Thursday amego missing, because kila mtu anasahau Thursday. Unajua, according to me Thursday ndio ilifanya Friday ika flood, because Thursday mvua ilikuwa mob kabisa. So Friday ikakaa ikakuwa tu juu ya ile ingine, nacheki. So si Sakaja akago missing, alafu on Sunday akaishia Citizen. So kiwa Citizen akabaki ameulizwa swali na raya fulani. Wacha tusikie vile alijibu jo, 'cause swali ilikuwa inahusu pia Mosiria. So aliamua jo kaende kaende.
Some more feedback. This is at Debbie Baeke. Mosiria used to perform better when he was in the Environment Department with quick responses during emergencies. Is the governor considering reshuffling him back to that department, or should Nairobi residents continue suffering?
Who is Mosiria?
You don't know Mosiria?
He's a chief officer. I think those are administrative decisions that I would take based on what is required. I will not personalize.
You think he wants his job back?
Delivery. But possibly he's who's texted even, you know.
Damn, jo. Alafu unajua kitu fani ni vile amesema hivyo, it's not beyond Mosiria kutext.
Ay, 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 ay.
Unajua, 'cause Mosiria wagani anapenda spotlight sana. So siwezi kuwa surprised hata maybe hata si alitext, aliambia bibi jo text.
Text.
Nimekununulia sim card.
Ah, la, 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 la.
Oh my God.
Text jo.
Kwa hivyo hapo kuna kuchoma mbili.
Yeah.
Number one, Sakaja amemchomea.
Yeah.
Ati hiyo ni yeye. Kwa hivyo anamjua.
Yeah.
Kwa hivyo unajua ndo governor ni employee yuko under yeye. So maybe hata saa ingine wakuga zile ma board meeting wanapata ma message kumbe ni Mosiria mwenyewe ametuma.
Yes. Yeah.
Alafu pia Mosiria kanienda aliituma tena amejichomea.
Yeah.
Amejichomea.
Anajipigia debe.
Yeah, 'cause it's not beyond him.
Yeah.
Huo msee unikalia tu.
Uni socialite mbaya.
Yeah.
Joga socialite.
Ulicheki kwa studio akidu like diss track.
Yeah. Yeah, alidu diss track jo.
Ala?
Yeah, alidu diss track.
Mbona hiyo sijaona jamaa?
But hiyo acid diss track mimi haikunishtua. Ile ilinishtuaga ni ile time jo alikuwa kwa streets. Matri zinapita, yuko na light kwa street. Like ila ilienda ikabuy hizi lights za content creation. Yuko nayo kwa streets, kwa barabara. Unajua hapo inafikaga level you're like you're a socialite now. 'Cause even hata for sisi sijaenda na light kwa streets. Unaelewa, like kuna ile level ya huyu msee uchoma picha. So I think nani amechoka tu na yeye. Sakaja amechoka na yeye.
Mi kuna juzi, ni last week ama last week but one. Kuna maboi wawili walikuwa nakatana ma right tao.
Mm.
Yeah.
Ni watu ma soja tu imbogi yetu tu ya ma goons. I think walikuwa wameenda kumtoanisha ma walikuwa na hang around hiyo area utoanisha gawa yesh.
Mm.
Yes.
Wakaanza kukatana ma right. Mosiria tu yuko hapo. Wewe, yuko tu hapo tu, yeye ni content tu. Na seriously
Ana record.
Yeah.
akitakiwa fight iishe, itaisha.
Yeah.
Tuko hizo position tunajua.
Mm.
Yeah.
Alafu kwanza yeye yuko na mabodyguard, yuko na ma city council askari, na jamaa walikuwa wanaumizana hapo.
Mm.
Yeye for karibu 30 minutes tu anafuata wewe, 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 wewe. But ingekuwa ni madem, ai, angekuwa limalizia mambo kitambo.
Mambo kitambo. Eh.
Ira yajo uchoma tu. Nakungawa mafala wawili wanapigana. Alafu kuna fala moja hapo alikuwa anatandikwa, lakini na bado ana insist kufight. Na mpaka hiyo sikia fala inamwambia, wewe enda hospitali. Kwa sababu kuna wale wasee pia waga unaenda kwa vita na uwezani.
But huo boy huo Mosiria,
Yeah. Yeah, ni zira ya mbili jo.
Hebu, umeipata?
Zilikuwa zinaleta yeah, jo, zilikuwa zinaleta na juu jo.
Yeah.
Usaifoa tu cheki. Kuna pale zinalimana ngumi.
Oh.
So ye mwenyewe yuko hapo na yeah, achikia hapo.
Mmoja mpaka amefura bana. Alafu oboy mmoja ni boxer.
Hey,
Hizo hiyo ndapiga mtu ngumi ya fure hivyo.
Yeah.
Huyu ni mtu ampiga punching bag.
Alafu raha imefura bado inafuatana, inataka kwenda kuchapwa vita zingine.
inafuata. Eh.
Ndio hiyo
Ajo, I think you try to prove a point waga like one of the worst things you can do. Unajua ile like saa zingine wewe pigwa tu roho safi uende tu home jo.
Eh.
Kwanza ukiona wasa wakirecord unapigwa ngumi moja unatoka mbio.
Watu ndio watu wakirekodi utaki kakuchome picha mbele.
Yeah, unajua ni zile za I don't want this on my public record.
But Mosiria jo, huyo jamaa hata kipewa akipelekwa any department, bado tu lazima atatafuta excuse ya kutokea.
Lazima ata. Mm.
Hata akipelekwa sanitation, atatafuta vile sanitation na content
Mm.
Content, yeah.
Inaweza. Hey, kwanza
zitaingiana.
Yeah, sanitation inaweza kuja. Naona unakunia vizuri, eh?
Sayo umesquat jo. Uko pale na try kubalance the squat na yeye.
Atakuwa anasema, Nairobi is full of shit.
Ever since I became shit has never been the same again. Hiyo raya lakini waga ni
Too much.
Lakini but hapo dosi wake amemchomea.
socialite sana.
Hiyo amemchomea juu hiyo
Yeah, yeye naye amemchomea.
Lakini mnaelewa.
inamuonyesha mali amemweka.
As in, I would
Tuna understand.
Mnaelewa kwa nini?
do the same.
Yeah.
Tuna understand.
I'll probably do the same. Kwa sababu huyo mzee amechokesha watu. Mi kuna time yani mi huona tu sura yake hivi nachoka yani. 'Cause hakuna kitu ya maana hata nini. Yeye anataka tu saizi amekuwa akirekodi wase wengine. I think during hizi floods kuna wase sijui walikuwa wanaiba.
Yeah.
So of course mob justice, wase wametoka hapo kuwatandika. Ye yuko hapo hivo as an official pia, ikitandikwa mzee ana record akisema wewe unaibia watu wakati sijui watu wanateseka na floods nini nini.
Yeah, nilicheki hiyo, yeah. Na record rae kitandiko.
I'm like, you don't have to do all that. Kama mzee amefanya kosa ni ukweli, kuna action inafaa kufanywa.
Kitu fani ni hiyo na agree nayo. Nataka hizi raya pia zijue watu wamekasirika. You will even drown you.
Si ndio anaweza achapo tu kiroho safi without his commentary. Mi commentary yake wakati imenichokesha. Saa zote tu nikisikia tu sauti yake wakati tu nimechoka yani.
Lakini pia kwa mwizi time ya floods jo ni kali.
Alafu
Yeah.
What if raya zikuamulia ile ndango ile ya US ile ni waterboarding jo.
waterboarding.
Raya zinaweza kuweka hapo kusetika towel jo.
Ama aingishe tu kichwa kwa nini? Si maji
Kichwa tu
Yeah.
iko hapo mob.
inashikiliwa.
Maji kwa hapo hii like kwa mwizi.
Unaingisha tu kichwa kwa.
Kuna zile vitu sielewi.
Kuna time zingine pia watu kula vako. Lakini huo Mosiria juu unajua hiyo comment yake ukiangalia deep, pia anajaribu kuchomea Sakaja.
Sakaja.
Yes.
That was not the best time for him kutuma message ka hiyo na mdosi wako yuko kwa media.
So nyi wote mshakubalieni alituma message.
Kuna si mwingine.
Nani? Si alete simu hapa. Siko nini namkaribisha anytime. Akuje na simu yake, tufanye forensic na tutaiangalia.
Tuiangalie forensic.
Na kasi yake alete kama simu.
Zi wakina Sakaja tuko sure sahi by now
Aletea wife.
Sakaja anajua ni yeye.
washajua ni nani. Shamtumia bob.
Zi kasi yake aletea wife, kasi ya wife aletea MWK.
Si washatuma ka M-Pesa ka 1 bob kwa hiyo namba.
Mpango wa kando.
5 bob, unatuma ka M-Pesa ya 5 bob. Inarudi jina. Unaweza
But alikuwa anamchomea vibaya. Hawezi. Alafu unajua saa hiyo Sakaja yuko down. Na tunaambiwaga you don't hit a man kama yuko kwa ground, no.
Iko chini. Yes.
So yeye alikuwa anamhita hapo, acha nimfinyie. Amfinyie na, alafu anatuma ni Jeff. Jeff K nao ni nani?
Yeah.
Yeah, anajitupisha rada, who's that?
Who is Mosiria?
Na anajua ni nani?
Kwanza hata ame mispronounce hiyo jina. Who is Mosiria?
Na jamaa kwa news siku zote.
Yeah. But hiyo ilikuwa madharau. Unajua alikuwa Kampo, alikuwa mabeste. So apparently alikuwa Kampo, alikuwa mabeste. Yeye alimaliza chuo, nani akumaliza? Sakaja akumaliza. So hiyo best hiyo siku ndio akampatia job, but after kumpatia job akanotice Ryan kai atry kumoutshine. Never outshine your master.
Yeah.
Ulicheki kuna time alikuwa ana behave kama anataka kurun for governor. Unacheki? So I think nani alionaga ufala huyu, I need to
Clip his wings.
clip his wings. So akabaki ndio akamrusha kwa department ingine akiexpect raya itaachana na kamera nyuma. Haijaachana na kamera jo.
Ndio alienda kanunua.
I think hata umse akipata second term sioni umse akirudi.
Sasa.
I think atamchuja tu.
Aukumbuki kuna time alinunua hii dinga hizi za Elon Musk inaitwaje ile Cybertruck.
Yeah.
Hiyo time nani alikam IShowSpeed. Yuko pigeni picha, chukueni video. Iko IShowSpeed na iko iShow Mosiria. Hiyo clips ilikuwa online.
Oh, but hakununua ni ile wale walami. Wale walami walikuwa wamekuja nayo.
Sijui hata alitoa, mimi nilimuona tu na
Yeah.
Kuna walami walikuja na kisaiba truck fulani hapa.
Cybertruck. Hivyo sasa hiyo hata ni wasi. Kwanza huyu jamani, title yake yeye ni ka cabinet secretary wa county. In fact ni cabinet secretary. So hebu fikiria any cabinet secretary anafanya vitu kama hizo. Ye huyu jamaa kwani wakupelekwa Kenya School of Government afundishwe hao officials, public officials wanafaa behave.
Yes.
But like, I don't think he's the only one. Like the whole government saizi wanafanya tu vitu sisi wenye watu tuko civilized kiasi tunaona ni za kiumwere.
Yeah.
Si yeye peke yake. Tuseme tu yeye tuna single out juu yeye yuko loud na sauti ingine haibambi.
Yes.
But most of them are doing the same thing.
Sinika ule madam.
Later nafikiri mwafu ataonyesha hapo wengine wakiongea.
Sinika ule madam alikuwa anachuja watu kwa makeja. Mimi sio, na mimi nataka nitoe watu. So mkumbuka ule mezesha ule mpaka hizo ndo swara zimewakujia. Walikuwa wanang'oa tu madha mwingine hapo hajiwezi kutoka kwa keja.
Hao watu wote.
Hizo ndo Maswara walikuja wakaelta mingi, but kuna ma CS hata tuwajui, brother. Kuna mwingine naona story yake ki trend online, anaitwa Chirchir, sijui unajua?
Oh, Davis Chirchir.
Umeona hiyo story?
Zizi.
Ile watu wanasema wamjui, aongeagi, aulizwagi swali, asemi, aongei.
Last weekend alikuwa naulizwa juu history ya fines. Tutakuwa tubonga juu hizo story za instant fines. Ruto waga amemtrust mbaya. Hata during story za elections alikuwa ni the ICT person wa Ruto.
Huyo ni right man. Person.
So Ruto waga amemtrust mbaya.
Yuko poa. Pande ya ICT.
Sisi ndio tunaweza kuwa tumemchukua. Ni Murkomen, naweza sema ikikam to trusting wase, of course Murkomen number one, because Murkomen ndiye atawatandika risasi next year mkiamua lazima Ruto must go. Alafu number 2 ni Chirchir. Najua. So Chirchir ndiye atakuwa, yeye ndiye ata make sure Kamago hiyo siku internet iko slow. Yeah, so okay, yeah, last time yeye alikuwa anafaa kuwa hivyo, but alimuviwa sasa kwa, I think kwa hiyo department ya Murkomen, hiyo transport nini nini. So saizi yeye ndio iko hizo story za so yeye ndio hii story yote ya digitization ni yeye.
But yuko poa hizo issue za digitization ICT.
Ya Chirchir.
Leo jamaa waga yuko juu.
Yeah.
Wagamenyamaza wa Kenya wamjui sana. But pande hiyo job, huyo jamaa ameiva.
Yeah.
Hiyo mambo za digital hizo nini, yuko true sana.
Yeah. So nyote mwonajo Sakaja, amjona anything Sakaja did wrong? Na Mosiria, amja feel any sort of inaitwanga ni remorse ama any sort of whatever pity for Mosiria kuchomewa hivyo?
No. No. Maybe I just don't like the guy.
Yeah.
But no.
Mi yangu walipatana, wanatoshana, wanajuana.
Yes.
Ayo ndio unakumbuka kitu kile 6-7. Unakumbuka hiyo kitu ilikuwa inaoja 6-7.
Yeah, watu hiyo wamebambika mbaya.
Watu wanabambika no. Mpaka ukiandika 6-7 na iPhone, ukigoogle search inafanya hivi. Hawa wawili ni 6-7.
Yeah.
6-7 wanajua vile wanapelekana. Hiyo ni ile wosi kama ya Majembe na ule boy mwingine sijui kile. Hii hawa mambavu hawa wanapatana.
Yes.
Wacha walimani limani.
Walimania huko.
Wanajua nalimania nini.
Exactly.
Na vile mwafu umesema Mosiria alikuwa anataka alikuwa na ambitions za kuwa governor.
Yes.
Kuna vile alikuwa na mienendo zake tulikuwa tunaangalia, but maybe I try MCA huko.
Akitry kurun na nini vile watu wamempenda, maybe anaweza
Nani anampenda za?
si kuna watu hizo vitu zote anafanya huko kwa street, kama watu wangekuwa wampendi angekuwa anazifanya kweli.
Who? Si
Si unaweza kutana naye kwa street mwambie wewe ondoka hapa, unapigia kelele.
ana entertain tu watu.
Cause mi hiyo sauti yake siko ubaya, I don't know you, you don't know me, hatujawahi gongania mtu, so si ati ni hate ya, ni tu sauti yako buda, hiyo sauti yako siipendi.
Talking about kugongana, kuna incident ili happen. Sijui alikuwa anaenda hiyo usiku hiyo Friday. Alikuwa kwa dinga hapo ikagongwa na gari ingine ya security. Uliona?
Nda yake I think ilikuwa ni Prado fulani, if I'm not wrong.
Prado, sijui akatoka hapo na mambo mingi.
Yeah. Yeah, alikuwa amejam.
Atoe 10,000. Amevuta gari, imeangaliwa gari ina hata dent. Unaona hii hata ukizoom in, unaona hii?
Anaambiwa sijui it was to exchange insurance, yuko Z.
Hii 10,000 hii nini?
Yoga mtiaji mbaya. Akuaga mtiaji as in yeah, but hii raya jo, yeah, ni raya moja ya ajab sana.
Ni bani.
So hii ndo nini, Kozak ndiye ako anaelewa. Jo, naicheki hapa ikiwa kwa studio mpaka na headphones, ati ilikuwa ina record, ilikuwa ina record diss track ya nini jo.
Diss track ya watu hii.
Waga iko na za ovyo jo.
Alikuwa na diss nani?
Utu toi uimba hizi sijui tu nini gengeton.
Ana diss mavijana hawa.
Ilikuwa kina Toxic.
Kulikuwa kuna hizi group Toxic.
Ilikuwa ni ile story ya kina Toxic, eh?
Ilikuwa ni it was connected to hiyo story ya kina Toxic.
Akatoa diss track.
Akatoa diss track.
Usi tuingie studio jamaa kesho na tumtandike.
Hiyo ni katiaga jo.
Robo siko ubaya but
Eh.
Kelea.
Yeah.
Unasema huo ni below, huo ni under par.
Yeah, huyu msee jo. But Mosiria jo.
Anachoma yo, yani alianza kuchoma kitambo. By the way, mi okay, wase wakiangalia iko nini kuanzia mahali alianza kutokea tokea, tukaanza kuongea juu yake, they'll see how I felt about him from the beginning. Si eti ni kitu, kuna time majogo za watu zilikuwa zinawika huko hivyo, alikuwa anaenda kuzushia watu.
Yeah.
Nikumbuka akienda kwa nyumba ya muhindi fulani akimzushia juu jogo yake inawika, eti maneiba wanazusha. Muhindi akamshow, wewe si utulie, kesho hii kitu inachange.
Yeah, hiyo time Hiyo msa amekuwa tu ni just an annoying.
Madogi za wasee zikibak. Of course I hate that shit, but there's a way to do it. You don't go there with cameras. Enda kwa huyo msee umwambie yenyewe hizi vitu zako zina create disturbance, noise pollution, nini nini, story ishie hapo.
Yes.
But ukienda huko na camera sasa you're creating a whole nother situation out of the whole thing.
Kuna kitu kwa psychology mahali unasema give a man uniform. Patie tu uniform na
Hivyo sasa.
Yeah.
power, utaona who they really are.
Unaweza sukuma hapo na oji yani kumbe.
Ye ndo hiyo kitu kabisa. Ampate tu some power kidogo na yuko na pia watu wako uniform.
Yeah, bas.
Anza kuja kutuvuruga hapa.
Yeah.
Anakuvuruga.
Mulicheki pia hapo nini vile alikuwa amepost the Nairobi County government in conjunction with the national government is committed to ensuring preparedness. Alafu akajiweka jo next to maboats jo, anatembea karibu na boats mpaka anazikanyaga kuonyesha wase tuko prepared. Kila yeah, I think yeah, sina kwambia, I think alifikisha tu Sakaja level tu Sakaja iko like
Huyo nani Mosiria?
Amemchoka tu na yeye.
huu ni dogi sasa jo.
Like huu msee anachoma.
Amechoka.
Because hiyo story ya boats saizi, the last thing una need ku bring up ni story ya boats, because Wakenya wamekuwa emotional na hiyo story, unajua. Hata sulichekiula soli Wakenya walijam na Kibe. 'Cause Kibe unajua pia upendaga kuteta ati wase wa ocha ndio wanateta juu ya floods, juu wajuagi Nairobi flood. Wase wa ocha wamekula moto na yeye jo. Unajua ile inakuwaga kijaka ni jakuodho iye dhao. Aliyenyamba amekubali vita jo. So raya ya ocha inachukua, unajua huyu msee yeye ongea tu mbaya.
Yeah.
So akiongea hivyo hamaanishi tu watu wa ocha, yeye anamaanisha tu kila anamaanisha, muache.
Mwache.
Lakini soko umetoka ocha uko like, umechukua sini mafala. Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Inakuwa ni nini? But hiyo ilikuwa ni story ya Mosiria. Alafu still tukistick na nini, I think maybe before to move from hii story yote, tumekuwa tukibonga sana juu ya China na vile China iko like on a next level. Sa I think saizi ndio time ya kubuy zile gari za China. Jo, kuna kungana hii ndae moja waga ina swim jo, like hiyo ndae it swims. Unajua hiyo inaweza kuwa pale jo, niko nawapita jo na chikirobo iko pole pole, niko pole pole ni wewe. Naweza kuwa mtiaji, unajua zile za pole pole ni wewe.
Yeah.
Odinga ni kali.
Si nimecheki country ka, I think Brazil, is it Brazil ama one of these countries where wao wamedecide sasa fuck everybody else, we're going China.
Yes.
So hizo ma inaitwaje, hizo ma shipment za hizo magari zao electric zime, unacheki I think last month waliship yani gari mob to the point where now other manufacturers will not be able to sell their cars in if it's Brazil or Argentina, one of those countries.
Yeah.
So tunaweza fanya kitu kaa hiyo, 'cause kaa sisi sasa tunajua it's going to be flooding every time kunanyesha, hakuna drainage nini, kuta flood kweni na hizo amphibious.
Kwanza nini, Nairobi County hizi gari ziko affordable, tunacheki.
Yeah. Just buy amphibious.
So far national government inadu nini na county, si ndio? National government na county nikaa zinasikizana. So ni time ya kuimport hizi ndai in course tax free, zikuje zikuwe zinaweza move. Hii time kuna flood zina move kwenda kutafuta wase hizo, na ndio zina move kazi zimebeba hizo boats, unajua kitu kama hiyo.
Yeah.
Rescue.
Alafu mna choose the high risk areas jo. Hapo unacheki jo, ilikuwa ina testiwa jo kwa pool jo. Alafu kuna kuwa na madharau mpaka wakianza wanaanzaga na window ikiwa chini. That's how wase wako confident jo.
Confident.
Yeah.
Hisi ndio ile IShowSpeed pia alitest akiwa huko.
Yeah.
Yeah.
Now ujue story ya amphibious cars ilianza when?
Akishindwa, watu wako na another level.
Like over 10 years ago. Walikuwa, nakumbuka hata wakina Jeremy Clarkson na Top Gear wakimake fun of like trying to make their own amphibious cars.
Yeah.
Hiyo concept imekuwa, but watu wamekuwa wakidharau. So walikama wakasema fuck it, we'll make a car that can
But sasa hii pia najua hapa wameitest na maji ingine safi, maji ya Nairobi mavi majuala inaweza survive pia. Najua pia lazima tushindwe nayo jo.
Ay, ay, ay.
Iko na filter pia jo.
Ya Kanairo ndio.
Inaweza tandikwa na mavi ya Nairobi River jo, isemezi. I was not meant for this.
nini, whatever is propelling is ikwame tu yani.
Inaipropel huko.
Yeah. So I think hii ni pia depending on how clean is that water. Juka ile maji tumeona kwa ile ma 3
Hiyo maji ni noma. Unajua kama na silt imekuja na mchanga na majuala, alafu na hizi hizi siku hizi subeba nazo vitu.
Hiyo maji ni noma jo. Yeah.
But talking about hizo vitu, jamaa, tusahau pia tunafaa, kuna vile pia sisi watoka Nairo tuna fail pia. Cause ukiangalia na hata leo nikikam nimeangalia road ingine hapo. Hiyo ile inapitia pale Kariakoo.
Rodi Kopany.
Hiyo road hapo ka Ring Road. Inafikwa na mtaro big drainage hiyo ilichimbwa na wachinku ikielekea ikienda Nairobi River. Ukiendaga imejaa. So mali mtaro ni deep hivi but space mbaki hivi. Ukiangalia watu wagometupa takataka
Owasomeka.
Takataka huko hivyo.
hapo, everyone, hawkers, watu wa garage huko ndo wanatupa vitu. So with time ina haiwezi fanya ile job inafaa ifanye. Hizo vitu zingekuwaga always ziko tu clean na clear. Maji ingekuwa ndio ina flood but ina clear much faster.
Yeah, I think to be honest, yeah, hizi vitu zote, as much as government inafaa kufanya vitu, ni kazi fulani, pia watu wanafaa but watu wanaweza fanya hivyo only when the government imeweka hizo zinaitwaje, mikakati.
Yes. Mikakati.
Mikakati, yeah.
'Cause kama mi ningekuwa gava, si kwa ubaya, if the government can't do it on its own, what you can do is kila business iko mahali unawa make sure umewaforce mbele yao business yao ikuange clean saa zote, so that now you have somebody who is responsible. Huwezi sema tu eti watu wasitupe takataka.
Yes.
Wenda uambie tu, we uko na ka taskis kako hapa, okay, cool, hii area yote mali nini yako imeingia mpaka kwa barabara, you're responsible for it.
Yes.
So kuweka kabro, kuweka nini, ni kazi yako. Every time ni chafu ni wewe. Mtu akitupa takataka hapo ni wewe. So mawochi wako ndio wanaangalia wale wasa wanarusha takataka, place itakuwa safi.
Hiyo place itakuwa safi mbaya.
But ukisema ati ni gava, kwani msee yuko State House ataona nani ametupa takataka hapo?
Hata very true, but hiyo kuna hiyo attitude ya Wakenya hiyo.
Zi. But hiyo attitude inafaa kumalizwa na nini, punishment kali.
Unaona kama pale Stare Boys, hiyo road ilijengwaga poa. Hiyo road kutoka Kariakoo all the way mpaka Eastleigh. Barabara poa, nice road.
Ino kwa gani General Mathenge ama Waruinge?
General Waruinge wakajenga drainage poa sana.
Waruinge.
Lakini sasa ukienda kuangalia hiyo drainage iko full na takataka.
Ina takataka.
Alafu hizo vifuniko za drainage tuchokocho walikuwa na kam wanazigonga gonga wanatoa chuma.
Zimeibwa.
So unapatiwa kifuniko ni kaa kitu ya 5K. Lakini ule jamaa anaigonga anaenda napata chuma anaenda kuuza 50 bob. Si domo chwani, si scrap. So unaangalia hasara. Mi kuna enzi nikiwa huko nilikuwa natembea na nyaunyo. Nilikuwa nanyosha watu. Alafu zingine unapata hizi ma 3, especially za Jogoo Road.
No.
Wamehepa Jogoo Road, wamekam kutumia barabara. Wanakam wanapanda hapo juu wanakanyagi. Hiyo mawe inakanyagwa unasikia kaka kimevunjika.
Hapo sasa ndio dereva pia anashukishwa na nyaunyo.
Mimi na nyaunyo yangu hapo.
Yeah.
Nilikuwa nazi kwanza na mbona unarudi nyuma. Na kama ni wewe ni unarudi nyuma. Alafu unarudi kwa barabara unaenda. Nikishasimama hapo, kuna siku hata tulikuwa tunaenda dinner. Nilichapa hapo 2 hours na ngojua huko. Niliambia saa ingine ilikuwa tu kutake action because ilikuwa ni poa, ni beautiful nini, pia una feel your pinch, eh?
Yeah.
Because yeah.
Yeah, so I think kuna hiyo nini, kuna hiyo certain level ya Wakenya tunakuwaga, and that's the reason why nikisikiza Sakaja on Sunday nilikuwa kuna vitu nilikuwa na jam na yeye na kuna vitu nilikuwa na understand. Wakenya su misbehave sana.
True.
Na kuna majuzi nilibonga juu story, tulikuwa natoka masaid gani, ilikuwa ninatoka Hurlingham. Alafu kulikuwa na KBS mbele yangu jo. Kuna raha ilikuwa inakulamiwa jo KBS. Nilijuaje inakulamiwa? Because ilikuwa kwa barabara jo.
Yeah.
Unajua kuna tabia zingine zile uko like, sasa nyanyako ndiye anafaa kukuja kunini hiyo nini, unaelewa?
Zile kunini kuna kuwaga na hizo.
So hiyo ni bui inafaa kusimamishwa, alafu bui kuwe fined kwa kukubali raia ifungue dirisha ikitoa, because a part of your body should not be outside the bus.
True.
Alafu pia hizo such consequences lazima you have to make it so uncomfortable.
Yeah.